JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Mamen, inakuwaje ndugu wapenzi watazamaji wa JPS TV Online, kwa pamoja tukupashe. Ebana, leo kwenye glass screen yetu tumekusogezea mzee ambapo ni mshauri wa kila siku wa vijana kwa hapa kwetu Checheni, almaarufu kama Dingo. Tunakwenda kuishi naye kwenye zile stori zetu za kila siku. Kwenye mic hapa ni Kudra naongea, atakwenda kuongea mengi kuhusiana na vijana, jinsi gani ambavyo wanavyowaona siku hizi, wanavyojiendeza kimaisha, labda pengine kuna hali mbovu ambazo wanaziona kwa vijana, na siku hizi kuna kitu ambacho kipo trending mtandaoni, Dingo kaoa. Labda pengine anaweza kuwa na kile cha kutuambia kwanza, kutuaminisha kwa wale ambapo bado tuna dugudugu kwa kusema kwamba ni kiki za mtandaoni. Leo atakwenda kusema kitu ambacho labda pengine kipo moyoni mwake. Kwenye mic hapa ni Kudra naongea, nyuma kamera ikiwepo Bowazi. Zidi kutufuatilia na fuatilia story yetu. Habari sasa?
Salama.
Shikamoo.
Marahaba.
Unaendeleaje mzee?
Asi tumeshukuru masaa ya mchana hii saa 7:21.
Kabisa. Tukitaka kujua kwanza hadi kwa gisi ambavyo imefika saa 7, kwanza siku ya leo umeipokeaje toka asubuhi mpaka muda huu?
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu kuanzia mpaka asubuhi mpaka kwa muda huu sio mapenzi yetu, ila ni mapenzi ya Mungu mwenyewe ambaye ametaka tuweze kufika kwenye saa hii, kwa sababu kwa muda huu kuna wengine hivi wameshapoteza maisha.
Pole kwao.
Asante sana.
Tungetaka kujua kwanza umojawapo wa kazi ambazo Dingo waga anazifanya kila iitwayo leo.
Mimi kwa siku ya leo, mimi kazi yangu ni kuwapa wa vijana mashauri na ndio maana mimi wa vijana wengi ambao wako na vyuma hizo kamera wananipenda sana kuja kunitafuta kwa sababu tuongee moja mbili tatu Mimi niko mshauri wa vijana, hata wananizarau kisi wanavyoniona ndani ya kambi, basi Mungu mwenyewe ndio atafanya kila kitu, sio mimi ndio nitafanya kila kitu Mimi
kabisa, kabisa. kabisa. Kwa gisi ambavyo umesema kwamba wewe ni mshauri wa vijana katika siku hizi ambazo katika miezi ama siku hizi ambazo tunazo kwa siku hizi hapa, labda pengine kuna tabia mbovu ambazo unaziona kwa vijana ambazo pengine ungetaka kuziongea mbele ya media na kuwashauri.
Tabia mbovu za vijana kwa siku hii, wanaoa bila kujipanga vizuri.
Bila kujipanga vizuri.
Wanaoa bila kujipanga vizuri, wanaenda kuchukua watoto wa watu, hawataki hata kuweka mali wala hata kujulisha wazee. Yaani kwa wanaume kusema ya kwamba mimi nimepata mchumba, baba na mama muwezi kufanya hivi moja mbili tatu, hata kuambia wajomba mtu. Lakini wa vijana wa leo wanaficha ficha tu.
Wanaficha.
Paka wajomba mtu na mashangazi mtu wanakuja kuona tu yeye fulani ameshaoa. Sasa huu ni ubovu, kwa sababu umefanya vitu ya kupurukuta. Na vitu ya kupurukuta sio vitu vizuri sana. Fanya vitu ambavyo vitaweza endelesha wa vijana wengine ila wakuige. Bo nataka kwenda kwa mimi. Mimi nilishikwa picha na mtoto wa kike, ni Mtanzania, nikala pale RE kwa sura ya mama, tulitaka kushikwa naye picha tu ya kawaida. Lakini vijana leo, kijana aliyotushika picha akanishika akarusha mambo yote angani ya kusema Jingo ameoa, Jingo anataka kufunga ndoa. Ile nikaona kama sio kweli. Paka hivi dunia mzima imejua ya kwamba mimi nimeshapata mchumba na kambi yote ambayo inayonijua mimi. Lakini nataka niseme tu kama wananipa tu funguo ya kufungua mimi nioe, basi Mungu awape hao vijana neema.
Kabisa.
Sio eti ya kwamba wananionea, kama ni hali ya kusema mimi nataka kuoa, kunipa kama vile baraka, basi naomba baraka hizi zipite.
Kabisa.
Lakini kwa kusema kwa muda huu, kwa saa hiyo ambayo niko naongelea,
Bado.
Bado kabisa, bado kabisa.
Au sio? Lakini sasa tungetaka kwanza tuanze hapo. Umesema kwamba vijana wa siku hizi wanakuwa wakizama kwenye ndoa, kwa gisi ambavyo umesema kama kauli yako kusema kwamba wanakuwa wanakurupuka, kukurupuka, au sio? Ningetaka kwanza kujua, maana nikikuangalia wewe kidogo umri umeenda na ni mzee ambapo umeishi yani katika maisha hapo kale, au sio? Katika ujana wako kwa gisi ambavyo ulivyokuwa ukiona vijana wa hapo nyuma walikuwa wakijipanga vipi kwenye swala zima la kutaka kuingia kwenye swala la ndoa?
Hawa vijana wakati ule kulikuwa baba zao walikuwa na pato. Wale walikuwa wakioa vizuri, wanafunga ndoa kanisani wakiwa wamezaliwa njia ya Ukristo. Lakini wale wa vijana ambao hawakuzaliwa katika njia ya Ukristo ndio hao hao ambao wanatusumbua.
Kabisa.
Na katika swala la uzee alipo.
Kabisa.
Maana kuzaa hata utaweza ukazaa mbele au utaweza ukaoa mbele.
Sio eti njoo Mungu anakupangia kwa sababu umeoa mbele na Mungu akupangie kuzaa. Utakuwa umeoa hivi lakini utakuwa tu huko bachelor.
Kabisa.
Utakuwa kama unaonekana huko bachelor na wakati wewe una hivi nataka nikuulize swali na wewe.
Mwanamke. Uliza mzee.
Hivi hakuna watu wa miaka 45 kuanzia 44 mpaka 45, 47 huku hawazai watoto hao watu mpaka kufika?
Wanazaa. Lakini ipo kwa wanaume, lakini mwanamke akifikisha miaka 45 hapo kuzaa inakuwa ni nadra. Yaani inakuwa sio rahisi sana mwanamke wa miaka 45 kuzaa.
Hii ni kweli, sema tu ni hali, kila mtu na maumbile yake, na wakina mama wako tofauti tofauti. Miaka ya zamani wakina mama walikuwa wakizaa mpaka miaka 40 na vitu walikuwa wakizaa.
40 kabisa.
Sema tu hiyo hali ambayo tuko nayo ya kimakosa ambayo tuko tunamchukiza Mungu, ndio maana wakina mama hawafikishi miaka 40 anazaa.
Kabisa.
Anapoeneza miaka 30 na vitu amefunga.
Kabisa. Lakini nikiangalia kwa vijana wa sasa ni vijana ambapo sasa hivi ukizama kwenye penzi na binti fulani ambapo mnadate naye, mkidate kama kitu cha miezi miwili ama miezi mingapi hapo, kuna zile tamaa zinawaingilia kama tamaa za kimwili. Mnapofanya hivyo mnajikuta kwamba mmepana ujauzito. Na unapompatia mwanamke ujauzito inakuwa ni tuseme kwamba umekuwa umekokota mzigo hivyo tayari hapo, kwa maana kwao na familia ya ule binti hawataruhusu kwamba aishi na ujauzito pale. Unajikuta vijana wengi wanakuwa wanawahi kuoa. Kwa ningetaka kwanza ni ushauri vijana kwa kuhusiana kwamba unapoishi kwenye mapenzi na binti mnatakiwa kupita njia zipi ili mradi kwanza mlinde penzi lenu.
Mimi nataka wa vijana wao wanapitia kumheshimu kwanza Mungu. Unapomheshimu Mungu we kijana na ukiwa umeokoka, basi hii itakuwa jambo mzuri sana. Na kuambia hata pia wazazi, usifanye fanye vile vitu ambavyo niko nasema vya kupurukuka, kama tu kupurutuka, kurupuka.
Kabisa. Kukurupuka. Kabisa.
Fanya vitu ambavyo vitaonyesha. Ndio maana nimesema ya kwamba ufanye vitu ambavyo vitaonyesha mfano kwenye vijana wengine.
Kabisa.
Na ndio maana vijana wengi anaenda kuchukua leba, anaona sasa mke wangu hapa atakula nini huyo ambaye nimeenda kumchukua leba. Acha niingie sasa masuala ya wizi.
Ya wizi.
Anaingia kwenye masuala ya wizi kwa sababu yeye anaenda kufanya vitu tu bado hajajipanga. Hivi gesi ulivyoniuliza ya kwamba wewe, mimi nakuona kama umri wewe umesha kwenda, ni kweli kwa sababu mimi sijajipanga, na mimi sitaki mambo ya kupurukuka.
Hujajipanga. Kukurupuka.
Watoto wa kike siku hizi wanaolewa, lakini tena yuko mnyumba anaolewa, iko na mme, lakini tena iko na mme nje. Tofauti ya ndoa.
Lakini kuna namna fulani, kuna kauli fulani ambazo zipo sana kwa vijana wa sasa hivi. Anapomchukua mwanamke unasikia kwamba nimechukua jiko. Hivi ni vizuri kwa mwanaume ambapo amemchukua mwanamke kusema kwamba nimechukua jiko?
Ni vizuri kwa sababu Mungu mwenyewe amesema ya kwamba unapopata mwanamke umepata chombo chema. Ukisoma kitabu cha Mithali sijui kama ni 22 kwa 18, mtaenda kusoma, kama nitakuwa nimekosea mtaenda kuangalia hapo. Yeye Mungu mwenyewe amesema ukipata mwanamke umepata chombo chema, umepata kibali.
Chema. Au si?
Kwa hiyo wale ambao wanachukua ni sawa, lakini wasio wanachukua kwa hali isiyofanana na hali ya Ukristo.
Kabisa. Umesema kwamba unamchukua mwanamke leo, kesho kesho kutwa mmeachana, au tuseme kwamba kuna ile namna kusema kwamba nimechukua jiko, mwisho wa siku mkao kizima inakuwa imeisha hiyo.
Imekuwa imeisha kwa sababu mwanamke mwenyewe hajipangi vizuri.
Ajipange vizuri.
Yes, ni mtu wa familia nyingine na wewe ni mtu wa familia nyingine.
Ya, tunakuja kabisa, twende kwako. Umesema kwamba kwa sasa hivi hujachukua haujaoa kwa sababu kwamba bado unajipanga. Utajipata lini ili upate kumchukua mwanamke? Na tungetaka kujua mpaka sasa hivi kwa umri ambapo unao, haujaoa na mtoto ama unaye?
Mimi sitaki kumdanganya Mungu. Nikiwa nimedanganya nitakuwa nimemdanganya Mungu, sio wewe au watu wengine. Mimi bado sijawahi kuzaa.
Haujawahi kuzaa.
Hapana kabisa. Na mimi niko na miaka sasa hivi naeneza miaka 48.
Haujaoa na mtoto.
Sijawahi kuzaa kabisa.
Na hujawahi kutamani kuwa na mtoto?
Wala sijajipanga vizuri na Mungu hajanipa neema.
Kwa nini sasa? Lakini unapoendelea kusubiri kwamba mpaka ujipange, uone kama maisha yako yanazidi kuwa labda pengine kwa umri ambapo unao ungekuwa na mtoto hata wa miaka 18, hata 10, hata 20.
Huyu mtoto ukimzaa hivi basi itakuwa kama ni neema tu ya watu wamuone kama picha, lakini sio neema, kwa sababu mimi naona wazee wanatuchanganya.
Kabisa.
Watu wanapooana ni watoto wadogo, mtoto wa kike akiwa na miaka 15 au 17, mtoto wa kiume ameshakuwa na miaka 20, wanaambiliwa muachane kwanza, nyinyi umri wenu haujafikia nyinyi kuoana.
Au si?
Kwa hiyo muendelee kuona na masomo.
Na masomo.
Tumeshawahi kuviona hivi. Na nyinyi hapa mnaona kuoa ni Ni mapema, si ndio hivi?
Asi,
Basi mimi nitajitahidi. Sema tu kinachonikwamisha na kunirudisha nyuma ni mapato na nyumba yangu tena haikuwa halali, imevunjika yote.
Mapato imevunjika hiyo
Wakati mimi ninapopanga kuoa sitaki niweke mke kwa ndugu. Nataka sasa nimweke mwangu na nianze naye kazi.
kabisa.
Kazi ni kazi gani? Ni kazi mimi nimpe mimba.
Mumpe mimba
Kazi hiyo aanze kukosha vyombo na kunifulia nguo, kama ile kazi inayofanya wakina mama tu ama wakina dada tu anapoolewa.
au sio? Lakini kwa mwanamke wa kisasa kabisa unahisi kwamba ni utakwenda tu kumchukua ili mradi kwamba uishi naye ndani, kwa swala tuseme kwamba umpe ujauzito awe na kukoshea vyombo hapo basi, au utotaka awe najitafuta na yeye kidogo kidogo?
Sema tu watoto wa kike hawana akili sawa. Watoto wa kike hawana akili sawa kwa sababu wanapokwenda kuolewa na wa vijana, wanaoana wa vijana kwa vijana. Ndio maana kuna mtengo.
Kuna mtengo au sio?
Lakini mimi nataka tu niweze kusema wadada wengi ndani ya kambi wao wanakubali kuolewa na wazee kwa sababu mzee ni mtu ambaye ana akili ya busara.
Wana Au sio?
Mzee hawezi katukana mtoto wa miaka 18 ama miaka 30 bure ama 28. Huyu mzee akiwa na miaka 40 na vitu ama miaka 50 aanze kumtukana mtoto wa kike mbarabara, hamna. Ataonekana kama hana akili sawa. Kwa hiyo mimi nataka niseme tu watoto wetu wa kike wao wanakubali kuolewa na wazee, kwa sababu wazee sasa hivi ndio wanachunga maisha ya mabinti.
Kwa unasema kwamba na wazee ndio wanachunga maisha, au sio?
Wanapooana wa vijana kwa vijana tu watoto wa kike na wa kiume, ndio maana nyumba ziko na mtengo sana na kuvunjika ndoa.
Mtengo kabisa.
Mnafunga ndoa kanisani, wachungaji wanawabariki, lakini mnaona mwezi wa siku ama siku mbili ama wiki mbili tena mnaachana.
Sasa tungetaka kujua kitu kingine, kwa nini nyinyi wazee ndoa zenu zinadumu na ndoa za vijana zinaharibika kwa haraka?
Nyinyi hamtaki kuchukua mashauri ya wazee, mnaona wazee kama vile hawaeleweki.
Hawaeleweki.
Hamtaki kuchukua mashauri ya wazee.
Sawa.
Lakini mimi nitaweza sema tu ya kwamba mnachukua mashauri ya wazee.
Sawa, tungetaka kukuta hapo msibani, na huu msiba ni msiba ambapo umehuzunisha watu wengi. Kwanza tungetaka neno moja kwanza kwa huu msiba, kwa jinsi ambavyo unavyoona.
Kwa kweli mimi nitaweza sema ya kwamba mimi nawapa familia yetu hao Bashimuma ni wandugu zetu sisi Bashamakulu. Kweli tunaumia sana kuachiwa na wazee kama maktaba kama mzee wetu wa Mango kutuacha tu, ila naomba poleni sana kwa familia yote ya Bashimuma wote, maana Bashimuma ni nyumba nne na sisi Bashamakulu tuko wa ndugu zao.
Kabisa.
Nataka tu Bashamakulu wataisikia kwenye mtandao wasaidiane na Bashimuma kwenye kilio hicho cha mzee wetu. Na pole kwa mtoto ambaye alikufa kijiji cha Kae, nisikia kama ni Mshinyaka.
Kabisa.
Ni vitu ambavyo vinatupa huzuni sana na kutupa kero sana.
Kabisa.
Naomba tu wa vijana wazingatie kwenda makanisani, ila tufe kwa hali mzuri, tusife kwa hali ya kwenda kuungua motoni.
Kabisa.
Tutaenda kuungua motoni sisi kwa sababu hatufanyi vitu ambavyo viko sawa.
Kabisa.
Hivi nasema tu pole sana kwa sisi ambao tumepata msiba kwa mzee wetu Amango na mtoto aliyofariki pole kwa familia zote mbili.
Sawa, tungetaka kwanza tuzungumzie huu msiba wa mzee Amango. Kwanza tungetaka utuambie maisha halisi kwanza ya mzee Amango alikuweje kwa jamii.
Mzee Amango kwenye jamii mimi nitaweza sema alikuwa tu mzee mzuri, kwa sababu mimi siwezi sema mabaya yake.
Kabisa na
Mimi bado sijamzaa, lakini nasema tu kwenye jamii alikuwa vizuri sana.
kabisa.
Hata kama mimi hivi nitaweza kuwa niko mtu mbaya, sio watu watasema Jingo alikuwa mtu mbaya, watasema alikuwa mtu mzuri. Hata nikiwa mzuri watu watasema alikuwa mtu mbaya. Wanaosema hivi ni ile familia ya mtu inayoishi na mtu. Sisi tunakwenda tunaripuka ripuka tu, Jingo ni mtu mbaya, Jingo ni mtu. Sasa mimi niko mbaya, nimeshawahi kuwa nani kwenye familia yako bwana?
Sawa sawa.
Mimi niko mtu mzuri, nimeshawahi kukufanyia nini kwenye familia yako?
Kabisa. Hamna chochote.
Hakuna chochote. Kwa hiyo tu mimi niweze kusema tujipe pole ndani ya kambi wote.
Pole ndani ya kambi.
Na sio yeye tu, na wengine na wengine na wengine. Ukienda pale makaburini itajaa, itafika paka huku kwenye barabara. Tujipe pole sisi Wakongomani na kuwapa nchi zingine zote zinazopata msiba, iwe Tanzania, Uganda, Rwanda, Kongo kwetu, DRC, Burundi, huku kote Mazambia, ma Mozambique, ma Malawi, ma Kenya, kote tu tunajipa pole tu.
Kabisa. Lakini tungetaka kujua kutokana na kifo cha mzee Amango alipokuwa hai, labda pengine kuna kitu ambacho aliwaga kukifanya na ukatamani uwe na labda kile kitu kiwe funzo kwa jamii, ama labda pengine na wewe ungetaka kuwa kama yeye.
Sema tu mimi huyu mzee Amango, Sikuishishi naye sana vizuri, lakini niliona tu alikuwa na tabasamu sana la kuongea na watu vizuri. Na kitu kilichonipa huyu mzee Mango mimi nimshuhudie, hakutaka utani. Na hata na mimi sipendaki utani. Utani wa sana sana ule wa kuchochomekea sana mimi sipendaki. Hii ni picha moja ambayo mzee Mango alienda kunipa. Mazoea nayo ikipita sana sio vizuri.
Sawa sawa. Tungetaka neno moja kwa mafansi wetu hapa na neno moja kwa wale ambapo waga wanakufuatilia sana mzee Dingo.
Mimi nasema tu jamii yote ya kambi ya Nyarugusu tujipe pole, na hivi hivi wataniona kwenye mtandao ya kwamba nataka kusema wa vijana waache kuoa kwa kupurukuka na wamtii Mungu wao wanaenda kanisani, na wizi waache. Wa vijana wengi wanaiba sana.
Sawa sawa.
Wanaiba sana. Mimi siwezi mtukana mchungaji kwa sababu mchungaji ni baba yangu wa mahali. Sina budi ya kumtukana de kambi ama de village ama nani ama de class. Hao wote ni wa baba zangu kwenye serikali.
Kwenye serikali.
Ama kutukana kijana yeyote tu kwa sababu mimi nijingua matusi sana nianze kumtukana, hamna. Mimi sikuzaliwa hivi. Hiyo ndio picha ambayo nimetaka niseme tu kwa jamii yote ya kambi yetu ya Nyarugusu.
Asante sana, na niseme kwamba asante kwa wewe ambapo umepoteza muda wako kunifuatilia. Kwenye mic alikuwa ni Kudra naongea, nyuma kamera alikuwepo Mtumbadi ama my big brother Bohazi, bila kumsahau pacha wake Kevin Soweto. Ebana, niseme kwamba kama mmoja wa wanafamilia wetu, gusa kifo cheusi ambacho kimeandikwa neno subscribe, utakumetisha zaidi kwa hakika kuzipata update zetu kwa kila siku papo hapo. Ciao.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.